Karibu katika kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tunazungumzia kwamba ujue uraibu ni nini. Watu wengi mnasikia uraibu, uraibu au addiction, lakini ujui ni nini. Sasa siku hii ya leo tutakwenda kuzungumza kwa kina ufahamu ni nini, lakini pia wewe unaweza kujua wewe unao wa aina gani, wewe unao upi katika hizo ambazo zitazungumziwa hapa kwa siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini nipo na mgeni hapa atakwenda kujitambulisha kwa nafasi yake ili uweze kujua kile ambacho tunazungumza hapa. Lakini uwanja ni wa kwako, unaweza kutuma comment ili kujadili pamoja kuhusiana na mada ya siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante.
Sana watazamaji wangefahamu wewe ni nani, lakini pia unahusika na nini, na huko hapa katika kuzungumzia mada ya tujue uraibu ni nini.
Asante. Mi naitwa Edward Mwendamseke, mi ni mwanasaikolojia na natokea shirika inaitwa EPAO na tunajihusisha na masuala ya afya ya akili, elimu kuhusu athari za dawa za kulevya, ambapo ndani yake ndo tunapata kitu kinaitwa uraibu.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Uraibu. Okay.
Yeah.
Sawa, watu ungependa kufahamu uraibu ni nini?
Kwanza uraibu kwa neno la Kiswahili, lakini kwa neno la Kiingereza tunaita addiction.
Ndio. Yeah.
Na neno uraibu la Kiswahili limetokana na asili ya Kiarabu.
Okay.
Yaani tunasema tuna lugha mara nyingi inachukua maneno kutoka kwenye lugha nyingine.
Ndio.
Na asili ya neno uraibu ni Kiarabu, ambayo Waarabu wenyewe wanaamini kwamba nafsi ya mtu ikiwa inahitaji jambo kuzidi kiwango ndio unaitwa uraibu, ambayo ndio addiction.
Okay. Ndio. Okay. Ndio addiction, yeah.
Sasa mara nyingi tukizungumza addiction au uraibu, watu wengi huwa wanakimbilia kuamini kwamba ni uraibu wa pombe, bangi na dawa zingine za kulevya.
Mm. Ndio.
Lakini tafsiri inaonyesha kwamba ni uraibu au kitu chochote ambacho unafanya kwa kupitiliza kiwango pasipo kujali madhara yatakayojitokeza.
Ndio. Okay.
Au hata ukipata yale madhara haujali sana, ila ni kwa sababu nafsi yako inahitaji hicho kitu, wewe unakuwa unaendelea kukifanya.
Ndio. Okay.
Hata watu ambao wamekuzunguka wakikwambia hili jambo sio zuri, wewe kwa sababu nafsi yako ndio inahitaji na umefungiwa, tunasema umefungiwa kwenye hicho chumba, wewe unakuwa unaamini kwamba hiki ndicho kitu sahihi, hata kama kinaleta madhara ya kijamii, ya kiuchumi na ya kijamii pia.
Okay. Okay.
Na pia wakati mwingine hata ya kiimani.
Okay.
Yaani inakuathiri kwenye masuala ya kiimani, kijamii, kiuchumi na maisha yako ya kawaida yanaathirika na hicho kitu, lakini wewe hauamini kama yale madhara yana shida.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndio uraibu. Na sasa hapa tukishatoa hii tafsiri sasa ndio kila mtu na mtazamaji atakuwa anajua kabisa kwamba yeye kwa sehemu kwenye maisha yake ni mraibu wa nini.
Mm. Ndio.
Hapo baadaye nitakuja kuzungumza, lakini kwa sehemu kubwa uraibu umegawanyika katika maeneo mawili.
Okay. Okay.
Eneo la kwanza tunasema ni uraibu wa substance, yani dawa za kulevya au vilewesho.
Okay. Ndio.
Lakini aina ya pili ya uraibu ni uraibu wa tabia.
Okay.
Tunasema behavioral addiction, ambayo tukisema behavioral addiction maana yake ndio tutakuta kuna tabia ambazo zinawahatarishia watu maisha, lakini kwa sababu ni tabia ambazo wamezizoea na wanazifanya kwa kiwango kilichopitiliza, ndipo tutakuta karibia kila mtu kuna tabia ambayo inaonyesha kwamba ana tabia za kiraibu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna watu kwenye uraibu wa tabia, kuna watu wana uraibu wa tabia ya umbea.
Okay. Okay.
Yaani wanasema Waswahili friji haligandishi. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yaani kwamba akisikia kitu wakati huo huo anasikia kama akitoe. Si umeelewa?
Yeah.
Sasa hizo ndo tunasema ni uraibu wa kitabia. Mfano, kupenda labda kucheza kamari. Tunasema hiyo ni uraibu wa kitabia. Sio, umeelewa?
Okay.
Na hizi ni tabia ambazo ziko kwenye maisha yetu ya kawaida na watu wanadhani kwamba pengine huo sio uraibu, lakini kumbe ni uraibu.
Ndio. Okay.
Lakini pia tabia ya kula kwa kiwango kilichopitiliza ni uraibu pia, tunaita eating disorder.
Okay. Ndio.
Lakini pia kuna uraibu mwingine wa sio mtu hali ila hapendi kula. Yaani kwa mfano kuna watu ambao hapendi kula kiasi ambacho akila ana uwezo, ukimlazimisha kula anaweza akajitapisha.
Okay.
Yeah.
Kwamba hapendi kula. Hiyo tunaita ni uraibu wa tunasema ni eating disorder, ambayo ile ya kula sana tunasema ni bulimia, yani mtu anakula kiwango kilichopitiliza.
Mm.
Lakini yule ambaye hali tunasema anorexia nervosa, kwamba hali hata akila ukimlazimisha kula anaweza pia akafanya jitihada za kujitapisha. Yaani yeye hajali kwamba akijitapisha atapata madhara ya kiafya, si umeelewa eh?
Yeye mwenyewe, okay. Mm.
Lakini haamini kwamba yani chakula ni muhimu, lakini yeye kwa sababu amefungiwa kwenye hilo eneo kwamba haamini kwamba akila madhara yatakuwa makubwa kiasi gani, ila yeye anaamini kwamba akila alafu akatapika ndo atakuwa yuko salama.
Mm.
Kwa hiyo hata kama tukimwambia kwamba usifanye hivi hata tuelewa, kwa sababu yeye amefungiwa kwenye hilo eneo.
Salama.
Lakini yule pia anayekula kupitiliza, na yeye tukimwambia unakula sana, yeye haoni kama kuna madhara, na amefungiwa na yeye kwenye hilo eneo kama ambavyo amefungiwa yule ambaye yuko kwenye uraibu mwingine.
Okay. Mm. Eneo.
Na tukienda pia kwenye uraibu wa dawa za kulevya ndivyo ilivyo. Unakuta mtu anakunywa pombe kwa kupitiliza, anapata madhara ya kimwili, anaumia, anapata madhara ya kiuchumi, anapoteza familia, anapoteza kazi.
Okay. Ndio. Okay. Mm.
Lakini ukimwambia yeye haoni kama ni shida, ni kwa sababu amefungiwa kwenye hilo eneo na hawezi kutoka, kwa sababu tayari nafsi yake inahitaji hicho kitu kwa kiwango kilichopitiliza.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa tutamtambuaje mtu kwamba ana tatizo la uraibu? Kwa sababu tumezoea sehemu yenye mkusanyiko wa watu, mko wengi, lakini kuna ile mnaona kama mko sawa wote. Mfano tukiwa stendi pale, unaona watu wanafanya mizunguko kazi za hapa na pale, pengine tutaweza kumgunduaje?
Kumgundua mtu ambaye sasa ana uraibu wa namna gani, kuna mambo machache ambayo yanatakiwa kufanyika. Jambo la kwanza tunasema unatakiwa umwangalie anafanya hilo jambo, yani kiwango cha utendaji wa hilo jambo ni kubwa kiasi gani.
Okay.
Kwa mfano tunatarajia hata kama mtu ana uraibu wa kitabia, tukimuelezea kwamba una tatizo hili au ana uwezo wa kubadilika yeye mwenyewe.
Mm. Okay.
Lakini kuna watu kama wale ambao nimezungumza pale mwanzoni kwamba ni wambea.
Mm.
Yaani yeye haoni madhara, yaani yeye ndio shughuli yake ya kila siku. Sio, umenielewa?
Okay.
Kwa kule pwani watu wananunua mpaka sare, wanaenda wanamsuta, lakini yani anasutwa leo, baada ya haipiti siku mbili unashangaa amepiga tukio lingine.
Mm. Mm. Karudia.
Sio, umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama anaendelea kufanya na kiwango chake cha kufanya ni kilichopitiliza, tunasema extremely, yani anafanya zaidi na hata akishauriwa habadiliki, huyo tayari tunaanza kumuita ni mraibu.
Ni mraibu.
Lakini kwetu sisi ambao tunafanya hii kazi kwa hizi aina ya uraibu, kwa mfano wa dawa za kulevya, nikimwangalia tu mtu na uwezo wa kujua huyu ana uraibu wa kitu gani.
Okay.
Na ndio maana tukianza kuongea naye, hatutaongea kama tunavyoongea na mtu mwingine ambaye tunamuona hana hilo tatizo.
Yeah.
Kwa mfano nikienda pale stendi, kuna watu mimi kuna lugha nikiongea tu wanaelewa na maanisha nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Sio, umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaangalia madhara anayoyapata kwenye hiyo changamoto anayopitia. Kwa mfano ana changamoto, amepata ana uraibu wa dawa za kulevya au hata tabia, lakini mahusiano yake na watu wanaomzunguka yamepata madhara.
Mm.
Kwa maana ya kwamba hawezi kuhusiana na watu kwa sababu ya tabia aliyonayo.
Okay. Mm.
Ndio.
Hayo ni madhara ya kijamii. Lakini pia kiuchumi anaathiriwa na hiyo tabia. Tayari tunasema ameingia, kwa sababu kitu chochote ambacho kinasababisha madhara, maana yake kuna sehemu mtu anafanya kiwango kilichopitiliza kiasi ambacho anaathirika. Kwa anaathirika kijamii, kiuchumi, lakini pia kiakili au kisaikolojia.
Okay.
Ana mtu ambaye anasutwa, yeye anaathirika kisaikolojia. Kwa sababu wale kule pwani kama nilivyotoa mfano, wanashona, wananunua mpaka vijola, wanavaa, wanakodi ngoma, inaenda inapigwa, inaenda mpaka pale nyumbani kwake, wanamsukuma, wanamsema vibaya.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kisaikolojia hiyo ni madhara.
Yeah.
Anapata madhara ya kisaikolojia kwa sababu kumsema mtu mzima ambaye ana akili zake timamu na anasemwa na watu zaidi ya wawili watatu, anasukumwa, anafanya hivi, ni madhara pia ya kisaikolojia.
Mm.
Kwa hiyo muonekano wake au madhara anayopata kimwili, anapata kijamii, lakini pia anapata kisaikolojia.
Okay.
Lakini pia kiuchumi, nimesema kwamba anafanya jambo kupitiliza kiasi ambacho anaathirika kiuchumi. Kwa mfano alikuwa anafanya kazi, anafanya hilo jambo limempelekea kusimamishwa kazi au kufukuzwa kazi.
Okay. Mm.
Pengine anaweza kaanza kwa kupewa onyo kwamba hapa ofisini kuna 1 2 3 na hii ndio onyo.
Okay.
Kwa hiyo Tayari hiyo ni indicator nyingine kwamba jambo unalolifanya unazidisha kiwango.
Kiwango.
Lakini tukija kwenye uraibu wa kitabia, kwa mfano mtu anafanya shopping kupitiliza mpaka maisha mengine hawezi kuyaishi kwa sababu yeye akipata pesa tu ni kununua. Yaani pesa akipata tunaita ni uraibu wa shopping. Anafanya vitu ambavyo pengine yani hawezi kujali kitu kingine chochote isipokuwa akipata pesa ni kununua na sio kufanya kitu kingine chochote.
Okay.
Kwa hiyo lingine tunaweza tukaona kupitia madhara anayopitia huyo mtu. Na ukiongea naye unaweza ukasikia anakwambia mimi mwenyewe huwa natamani kutoka lakini siwezi, kwa sababu ni tabia iliyotengenezeka kwenye maisha yake.
Siwezi. Okay, sawa. Dalili ni zipi za mtu mwenye uraibu?
Dalili mojawapo nimezungumza, kwa mfano inategemea na aina ya uraibu. Kwa mfano kama ni uraibu wa kitabia, inaweza ikawa ni pengine kukosa mahusiano na watu wengine.
Ndio.
Labda unajua ukishakuwa mtu mbea, labda rafiki awe na yeye ni mbea.
Okay.
Vinginevyo kutakuwa na kutokuelewana, kwa sababu nitakachokuambia ndicho utakachokipeleka mahali ambako mimi sikutarajia ukipeleke.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona tuna dalili mojawapo ni kuharibu mahusiano. Kwa mfano hata ule uraibu wa dawa za kulevya, unaweza kukuta mtu alikuwa na mke, alikuwa na familia, alikuwa na ndugu, lakini anafika mahali hawezi kuhusiana nao kwa sababu ya tabia alionayo.
Okay.
Kwa sababu tunahusiana na watu kulingana na mambo ambayo yanatukutanisha.
Okay.
Kwa mfano mimi nikiwa na mtu ambaye ananiumiza au ananiletea shida, najiepusha na huyo mtu kwa sababu ananiumiza. Kwa hiyo kupoteza mahusiano, lakini pia kuathirika kiakili, kwamba anafikiri katika dalili moja hapo kwamba anafikiri katika namna ipi ambayo inampelekea yeye kutokuamini kwamba anaweza akatoka kwenye hiyo changamoto, lakini anaamini kwamba anaweza kuendelea kwenye hiyo changamoto.
Okay.
Na lingine ni kupoteza hamu ya kuishi. Kuna watu unajua anafika mahali anasema mimi naona maisha hayana thamani.
Okay.
Na mara nyingi tunasema kisaikolojia ni kwamba mtu, kuna daktari mmoja anaitwa Gabor Mate, ni mtaalamu wa mambo ya afya ya akili.
Okay.
Aliwahi kusema kwamba uraibu wowote sio kiwango cha dawa anayotumia mtu au aina ya tabia anayoishi mtu, ila ni tatizo lililopo ndani yake ndio linalompelekea afanye hizo tabia.
Ndani.
Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho kiko ndani ambacho kinaleta madhara mpaka nje.
Yeah. Nje.
Kwa hiyo, lakini jambo lingine niseme tu kwamba yeye nimesema kupoteza hamu ya kuishi, lakini pia kuna wengine wanaonyesha mpaka dalili za kutaka kutoa uhai. Mtu anakuwa anazungumza kwamba yani mimi kuna siku itakuwa hivi, kuna siku itakuwa hivi. Kwa hiyo maana yake amehamishwa kutoka kwenye maisha halisi, amepelekwa kwenye maisha ambayo anaona kuna kiza kiasi ambacho anaona maisha yanapoteza ladha. Lakini lingine ni kwamba kupoteza misingi ya kiuchumi ambayo ilikuwa inampelekea kupata pesa labda au kuishi na vitu kama hivyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Na hiyo inapelekea kwamba aone maisha. Ndio maana ukuta mtu akiathirika, kwa mfano uraibu wa dawa za kulevya, pombe na bangi, unaweza kukuta mtu anaacha shughuli zote, anaanza kufanya shughuli ambazo zitampatia tu kile ambacho anakihitaji. Kwa mfano atatafuta makopo, ataenda ataiba, atafanya hivi ili mradi tu aweze kumudu ile siku, aweze kutoka kwenye ile tunasema lost, ile atoke kwenye ile hali ya kujisikia kwamba anaumia pasipo kutumia au kulewa.
Okay. Kutumia.
Ndio.
Okay.
Sawa, moja kwa moja tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Na ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry moja kwa moja, kama unatokea Moshi mjini, basi panda gari inayokuja maili 6, shukia kituo cha mashine. Moja kwa moja utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Arusha, unatokea Boma, panda gari inayokuja Moshi, vile vile pia na wewe utaweza kushikia kituo cha mashine, lakini wewe utavuka barabara. Ukishavuka barabara utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Utashuka na barabara hiyo moja kwa moja. Ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada, siku ya Jumatano, siku ya Jumaa na Jumapili. Jumatano ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka saa 11. Vile vile pia siku ya Ijumaa ni hivyo hivyo, Na siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja tuko na mwanasaikolojia kiweza kutufundisha kuhusiana na swala zima la uraibu, tunaweza kuzidi kupata uelewa zaidi. Sasa ni hatua gani ambazo naweza kupaswa kuzifanya ili kuhakikisha kwamba na kuepana na swala zima hili la uraibu?
Kitu kimojawapo ni kwamba ni lazima elimu kwanza hii tunayoitoa kwamba uraibu ni kitu gani,
Ndio.
Okay.
lakini pia ukishajua uraibu ni kitu gani ndipo uanze kujifanyia uchunguzi wewe binafsi kwamba uraibu wako ni wa aina ipi.
Ndio.
Kwa mfano ni uraibu wa kitabia au ni uraibu wa vilewesho au dawa za kulevya.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano ukizungumza kuhusu uraibu wa kitabia, inabidi sasa ujifunze kujua kwamba kwa nini hiyo tabia inaendelea kwenye maisha yako.
Okay.
Kwa sababu kwa wakati mwingine nimesema Gabor Mate anasema uraibu ni ugonjwa ambao mtu anao ndani. Kwa hiyo hiki anachokionyesha ni ile tu kuelezea kwamba ninapitia changamoto.
Okay. Okay.
Na mara nyingi mtu ukiona ana uraibu, hata ukiwa ni hasa ule wa dawa za kulevya na ulevi wa pombe, huwa tunasema ile ni dalili kwamba aidha yeye ana tatizo au familia inayomzunguka ina tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni dalili tu ya kuonyesha hii familia ina changamoto. Na ndio maana ukiangalia kwa sehemu kubwa familia inaathirika kwa sababu yule mwanafamilia amekuwa sehemu ya ile familia na lile tatizo limetokea pale.
Okay.
Kwa hiyo ukishajua sasa kwamba mimi nina tatizo, inabidi uanze kutafuta usaidizi.
Okay.
Na usaidizi unategemeana na hatua uliopo katika uraibu wako. Kwa mfano tukizungumza uraibu wa tabia, tayari imeshaanza kukuletea madhara.
Mm. Okay.
Inabidi uanze kutafuta wataalamu wa kukuwezesha kutoka kwenye hiyo tabia.
Ndio.
Kwa mfano, mazingira ambayo hiyo tabia inafanyika, kwa sababu kuna watu wanakuwa na tabia za kufanya kamari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo huwa wanafanya hiyo kamari.
Kamari.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mazingira anayofanya hiyo kamari, na ndio maana kuna watu wengi sana ukiangalia wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tabia zao huwa zinabadilika.
Okay.
Zinabadilika kutoka kuwa nzuri kwenda tabia mbaya, au zinatoka kwenye tabia nzuri kwenye mbaya kwenda kwenye tabia nzuri.
Mbaya. Nzuri.
Kwa hiyo cha kwanza ni mazingira. Kwa mfano mtu anayependa kufanya kamari lazima atoke kwenye maeneo ambayo kamari inachezwa ili aende mahali pengine ili atengeneze tabia mpya.
Mm. Okay.
Kwa sababu ubongo unafanya kazi, kwa sababu vitu vyote vinafanyika kwenye mawazo, kwenye hisia na tabia.
Mm.
Ubongo una tabia ya kupenda kufanya kitu ambacho unapenda kukirudia kila siku.
Kila siku.
Ndio maana kitu chochote ambacho ni kigumu kwenye maisha yako, ukianza kukifanya kwa marudio, kinaanza kuwa chepesi. Na hata tabia ndivyo ilivyo.
Okay.
Ndio.
Ukianza kufanya kamari, siku ya kwanza unaweza kuona ni ngumu, lakini siku ya pili, siku ya tatu unavyoendelea, utaanza kuona ni rahisi na ndio utatengeneza mazoea.
Mm. Mazoea.
Kwa hiyo cha kwanza ni kutoka kwenye mazingira. Lakini cha pili, kujitenga na watu ambao wanasababisha hiyo tabia iwe endelevu.
Okay.
Si tumeelewana?
Ndio.
Ndio.
Kujitenga na watu ambao wana hiyo tabia, wanaifanya hiyo tabia iwe endelevu.
Endelevu.
Kwa sababu watu wana nguvu kubwa ya kutufanya tufanye kitu fulani kwa marudio. Kwa sababu tutatafutana.
Okay. Mm.
Ikifika muda wa kufanya hilo jambo, aisee uko wapi? Tobi uko wapi? Njoo tufanye 1 2 3. Kwa hiyo kujitenga na watu. Jambo la tatu, kujitenga na hivyo vitu. Sio, umeelewa?
Ndio.
Mm.
Cha kwanza nimesema mazingira, cha pili watu, cha tatu hivyo vitu. Ambayo kwenye program za upataji nafuu wa athari za dawa za kulevya na uraibu mwingine tunasema PPT, People, Place and Things.
Ndio. Okay. Okay.
Sawa? Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo vinaweza vikafanya tabia ya mtu ya uraibu iweze kuendelea zaidi.
Ndio.
Kwa mfano, mtu akiwa na uraibu wa ngono, anapenda sana kuangalia vitu kwenye mitandao.
Okay. Mm.
Kitu cha kwanza, asikae kwenye mazingira ambayo atajifungia, kwa sababu itamshawishi kufanya nini? Kutazama. Lakini kitu cha pili, watu waliosababisha afanye hicho kitu. Cha tatu, aondoke kwenye kitu ambacho anatumia kuona hicho kitu.
Sio, umeelewa eh?
Okay. Ndio.
Ndio maana kuna wakati unatakiwa, ili usiwe pia mraibu wa mitandao ya kijamii, unatakiwa kuna wakati ujifanyie detox.
Mm.
Detox inamaanisha kwamba kuna saa amua kwamba leo sitatumia simu, especially smartphone, kutwa nzima.
Mm.
Okay.
Esther, unaweza?
Hapana, sitaweza.
Kuna mtaalamu mmoja wa saikolojia alisema, ukiona, huo ni uraibu wa kitabia sasa.
Mm.
Ukiona hata ukiwa umezima simu yako unaiweka juu ya meza, ujue umeshaunganishwa, umeungamanishwa na hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo yani ubongo unakuambia bosi, hicho kitu sikiweke mbali, tunakihitaji.
Okay.
Sio, umeelewa? Kuna bwana mmoja ameandika kitabu anasema miezi 3 bila mitandao ya kijamii.
Mm.
Yaani alifanya detox ya miezi 3 pasipo kutumia mitandao ya kijamii.
Mitandao.
Akasema maisha yako tofauti sana.
Okay.
Akasema unakuwa unafikiri katika uhalisia. Vitu vingi tunavyoviona kwenye mitandao ya kijamii,
Okay.
Ndio.
vingine vimekolezwa rangi, vingine vimewekewa mbwembe, vimeongezwa sauti, vimeongezwa vivutio fulani ambavyo kiuhalisia kwenye maisha ya kawaida hatuoni kama ni halisi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba lazima uwe na uwezo wa kujipa nafasi kwamba nawezaje kukaa bila mtandao wa kijamii.
Mm. Okay.
Usiniambie kwa usilete sababu kwamba oh, mimi kazi zangu zote ni mitandao ya kijamii.
Mtandaoni.
Mm.
Kuna wasaa inabidi upumzike. Ina maana wewe hata siku ukifa utakuwa unaendelea kuchat. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Yeah.
Na ndio maana kuna watu mara nyingi wanafundisha kuhusu masuala ya addiction mbalimbali. Kuna siku nilikuwa nafundisha mahali fulani hapa Moshi.
Okay.
Wakati naanza tu somo nikawaambia naombeni watu 10 walete simu zao hapa mbele pale kwenye podium.
Yeah.
Alafu zitakaa hapa mpaka nitakapomaliza somo. Nilikuwa na saa moja. Nikachukua zile simu nikaziweka pale mbele, alafu nikafundisha somo. Nilipomaliza nikamwambia njooni mchukue simu zenu. Kuna mtu alipumua, yani alihema, utafikiri alikuwa anapanda mlima. Nikauliza unajisikiaje? Akasema yani huu muda wa saa moja nimejisikia nachanganyikiwa. Kwanza nilikuwa natafuta simu najua imeibiwa, nakumbuka iko pale mbele.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tabia ambazo tayari tumezitengeneza zimekuwa ni uraibu.
Mm.
Kwa hiyo watu, vitu na mazingira ndio
Mm.
Okay.
maeneo muhimu sana ya kudili nayo ikiwa unataka kutoka kwenye hiyo tabia.
Sasa umezungumzia hapo pia watu. Je, watu wanakuwa ni miongoni mwa kuweza kusababisha watu wengi kuingia kwenye swala la uraibu? Kwa sababu uraibu mfano wa madawa ya kulevya, wengi ukimuuliza nilianzaje, atakwambia ni rafiki yangu. Pengine hii ndio inasababisha au ni mtu tu hisia zake tu za moyoni ndizo ambazo zinaweza kusababisha kuwa na ongezeko.
Sababu za kuingia kwenye uraibu zinatofautiana kati ya mtu na mtu.
Ndio.
Okay.
Na kwa sehemu kubwa vitu ambavyo tuko navyo ndani, namna tunavyojisikia ndio vinavyotupelekea watu wengine wakitushawishi tuingie ndio tunaingia. Si umeelewa?
Ndio.
Mm.
Na ndio maana government anasema uraibu sio kiwango cha dawa ya kulevya unayotumia au aina ya dawa ya kulevya unayotumia au aina ya tabia ulionayo, ila ni tatizo linaloishi ndani yako.
Ndani.
Ndio.
Okay.
Kwa mtu ambaye ana changamoto ya kutaka kusababisha ile hali ya ndani iwe na burudani, ndipo ataweza kuingia. Kwa mfano, tunasema kuna mfumo wa ubongo unaofanya kazi. Kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa dopamine.
Okay.
Naingia ndani kidogo.
Mm.
Kuna kemikali inaitwa dopamine ambayo hii dopamine ndio inaoperate kama umeme kwenye ubongo. Hii dopamine ndio eneo kwenye ubongo ambalo linamsababishia binadamu kusikia raha, kufurahi. Yaani kwa mfano mimi nikizungumza kitu hapa alafu ukatabasamu, maana yake nilichozungumza kimeenda kwenye ubongo, kimetafsiriwa, alafu ile dopamine ikaachilia hiyo raha ya kusikia tabasamu na kucheka.
Okay.
Sasa mtu akiwa anapitia changamoto, ile dopamine inakuwa haifanyi kazi katika uhalisia wake. Ni kitu kinafanya kazi automatic.
Mm.
Yaani sawa sana kitu ambacho kinatumia umeme, alafu umeme ukawa mdogo au umeme ukawa haupo kabisa.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo yule mtu anayeingia kwenye hiyo changamoto ya dawa za kulevya au uraibu, anakuwa hiyo sehemu iko haifanyi kazi vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ili kuiactivate inabidi afanye kitu ili hiyo sehemu ifanye kazi kama inavyotakiwa kufanya.
Vizuri.
Na ndio maana tunapomtoa mtu kwenye uraibu lazima tumuelezee namna kinachoendelea kwenye ubongo ni nini, ili akikutana na hali za huzuni zilizopitiliza asianze kufikiri kwamba dawa ni kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kufanya siku zote, kwamba akitaka kusikia raha lazima afanye kitu fulani.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo ile dopamine ikianza kufanya kazi sasa, ikianza Mtu akiwa na changamoto kwenye hilo eneo, ndipo ni rahisi sana kumshawishi kwamba ukifanya hili jambo utajisikia 1, 2, 3.
Okay. Tatu.
Kwa sababu kila binadamu yote anapenda matokeo ya jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwambia ukinywa pombe utasikia furaha, utachangamka, na yeye ana tatizo la kutokuchangamka.
Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo atatamani afanye hilo jambo ili achangamke. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa mfano mimi ukiniambia nikinywa pombe ndio nitachangamka na kushangaa, kwa sababu mimi nimezoea kuchangamka bila hata kunywa pombe au kutumia kilewesho.
Pombe. Okay.
Lakini kuna mtu ukimwambia twende ukachangamke, maanake kafanye jambo fulani ili uchangamke.
Eh. Uchangamke.
Kwa hiyo ni rahisi sana kumshawishi huyu ambaye hajachangamka kumchangamsha kwa jambo, lakini mimi huwezi kunichangamsha kwa jambo kwa sababu nimeshajua mimi natakiwa nichangamke kwa sababu zipi. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hata ile kuambiwa na mtu kwamba fanya jambo fulani inategemea wewe unayepokea unatafsiri vipi kile kitu ulichoambiwa.
Ndio. Sawa, na kuna sawa.
Sio, umeelewa?
Je, kuna uwezekano wa mtu kurudia uraibu?
Kwanza tafsiri zaidi ya uraibu ni ugonjwa wa kujirudia rudia au ni tabia ya mtu ambayo inajirudia.
Okay. Oho. Kujirudia.
Ndio maana ukienda ukiangalia kwenye zile stage 7 za mtu anavyopitia kwenye uraibu, nitazungumzia, utakuta stage ya 7 ni recovery, ambayo ndani ya recovery itaelezea kwamba lazima mtu ajitahidi afuate taratibu za kupata upataji nafuu, lakini pia ajue kwamba kuna relapse.
Okay. Okay.
Relapse maana yake uwezekano wa mtu kurudia. Na ndio maana hata wale waraibu ambao tunawatoa kwenye dawa za kulevya lazima tufanye kitu kinaitwa relapse prevention, yani kumuelezea relapse ni kitu gani au kurudia ni kitu gani na mazingira gani anaweza akapelekea akarudia, lakini pia atawezaje kukabiliana na hiyo hali ya kutokurudia, kwa sababu tabia yoyote uliyowahi kuwa nayo huwa ina tabia.
Okay.
Kuna siku, unajua kwenye ubongo, nimesema kwenye dopamine kunakuwa na cycle, kunakuwa na mduara ambao kuna siku inazunguka ina search mpaka inatamani irudi kwenye ile tabia yake ya zamani.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Okay.
Ndio.
Mm.
Ndio maana hata watoto unaweza kukuta ana tabia fulani akaachana nayo, lakini kuna siku kashangaa ameirudia.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba nikitaka kutoka kwenye uraibu wowote lazima nijue kwamba kuna kitu kinaitwa relapse au kujirudia. Kwa hiyo nitawezaje kukabiliana na hiyo hali? Inabidi utengenezewe msingi sasa kwamba ili tabia yako isirudie, inabidi ukisikia hali fulani usifanye 1, 2, 3.
Mm. Tatu.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize na stage ambazo umesema kuna stage ambazo utazitamka ili tuweze kukamilisha.
Sawa. Sasa stage ya kwanza kwenye uraibu huwa ni udadisi, ambayo tunasema ni experimental stage, kwamba mtu anadadisi hiki kitu ni nini, si umeelewa eh?
Okay.
Ndio.
Mm.
Sasa na watu wengi wanakamatwa kwenye udadisi. Kwa mfano udadisi wa pombe. Kuna mtu anaona watu wanakunywa pombe alafu yeye anatamani aonje. Siku ya kwanza anaweza akasema nichanganyie na soda, tena anachanganya na soda ambayo ni tamu, ili ule utamu wa soda usimpeleke, usimhamishe moja kwa moja kwenda kwenye nini, kwenye pombe, kwa sababu ataisikia vibaya.
Okay. Mm. Kwenye pombe. Okay.
Huo ni udadisi. Siku nyingine atapunguza kiwango kwa sababu tayari ile stage ameshaivuka.
Okay.
Na akishavuka hiyo stage ya udadisi, na wengi wanakamatiwa hapo kwamba hebu ngoja nijaribu, ananasa.
Okay.
Na cha pili, stage ya pili tunasema ni regular user, yani utaanza kuwa tu ni mtumiaji wa kawaida. Na ndio maana si kila mtumiaji wa pombe au mtumiaji wa dawa za kulevya ni mraibu.
Okay.
Wengine ni social au regular user.
Okay.
Kuna watu wameanza kuvuta bangi tangu wakiwa shule ya msingi, na sasa hivi tunawafahamu ni watu wakubwa tu wako huko wanafanya kazi na wanaendelea kuvuta, ila wao ni regular user. Sasa ukishavuka kwenye regular user unaenda kwenye dependence, utegemezi. Yaani wewe huwezi kufanya kitu, lazima ufanye hicho kitu.
Bila. Okay.
Ndio hapo uraibu unaanza. Yaani kwamba haamki asubuhi anasema anatoa lock. Ukishasikia tu mtu anasema anatoa lock, maana yake kuna mahali ameshajilock. Sawa eh?
Mm.
Sasa akishafika hiyo sehemu ya kutoa lock, maana yake mwili wake umetengeneza utegemezi kiasi ambacho pasipo kufanya hicho kitu hajisikii vizuri.
Okay.
Kwa mfano, kati yetu hapa sisi watatu, nani akiamka asubuhi lazima awashe data au lazima ashike simu yake?
Mimi.
Au ukishaamka tu haipiti dakika 10 hujagusa simu yako.
Kuna watu hata ukienda tu chooni, kabla kilichokupeleka chooni hujakifanya, unashika kwanza
Mm.
Sio.
Mm.
simu, washe data, uangalie zile alama za kijani kwenye WhatsApp, si ndio?
Mm.
Notification. Si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapo tayari umeshatengeneza utegemezi.
Ndio.
Au kuna saa unaingia kwenye WhatsApp alafu huoni message mpya mpaka unahisi labda bando limeisha. Ukicheck unakuta bado GB yako ipo.
Yeah.
Si umeelewa eh?
Ndio.
Ndio.
Hiyo inamaanisha kwamba tayari umeshatengeneza utegemezi. Maanake uko addicted na nini? Na mtandao wa kijamii. Si umeelewa?
Okay.
Ndio.
Ndio.
Na kuna watu siku hizi, nimeshafanya majaribio kadhaa, kuna watu siku hizi hata simu yake ikiwa haiiti, ikikaa muda mrefu haijaita, anaisikia ina vibrate kwenye mfuko. Wakati simu haijaita, ila kwa sababu ametengeneza utegemezi.
Mm.
Hatua ya nne sasa ni risk, hatari. Yaani kwamba umetoka kwenye hatua ya tatu ambayo ni utegemezi, umeingia kwenye hatari ambayo sasa ndo mtu kiafya, kiakili, kijamii ni hatari tupu.
Mm. Okay.
Ndio.
Ndio.
Na mwisho wa siku sasa mtu anaanza kuonekana kwamba kwenye maisha watu hawamuoni, wanamdharau, wanamuona hana maana, ameshapoteza vitu, ameshapoteza watu, ameshapoteza connection mbalimbali hivyo.
Okay.
Na mwisho wa siku sasa inabidi sasa ukiona watu wanakuambia unahitaji huduma ya upataji nafuu, ujue tayari umeshavuka hizo stage zote, ambayo tunaenda sasa stage ya sita, ambayo sasa unahitaji recovery, yani upataji nafuu.
Okay. Good. Mm.
Ambapo sasa ukienda ya saba sasa ndio kuna relapse pia, kwamba unaweza uka relapse alafu ukatakiwa kurudi kwenye recovery upya.
Okay.
Na kwenye upataji nafuu, kwa mfano wa dawa za kulevya tunasema relapse ni sehemu ya upataji nafuu, kwa sababu ile inamfundisha mtu kwamba nini hakufanya kwenye hatua alizoelekezwa kuzifanya ili asirudie. Na mara nyingi wale watu ambao wana relapse alafu wanaelewa ni nini wamefanya na wamekosea wapi, ni wepesi sana kurudi.
Okay.
Kuna saa sisi kwenye vituo vyetu tunapokea mtu, tunashangaa mtu anagonga geti yeye mwenyewe, anakuambia mimi nimeamua kurudi bwana, naona mambo yameshakuwa sio mambo.
Okay.
Mm.
Ukimuuliza nini, anasema nahisi kuna mahali sijafanya sawa. Akianza kupitia ile misingi ya upataji nafuu, anakuambia kuna msingi hapa nimeukosea.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna addiction ilivyo na trick.
Nimekosea. Okay.
Yes.
Sawa, ni kwambie tu mtazamaji wa Gift Online TV, tumezungumza mengi kuhusiana na uraibu. Tumejua dalili ni zipi, hatua ni zipi, lakini pia kuna uwezekano wa mtu kuacha na kurudi, lakini pia tumejifunza mengi. Pengine wewe una uraibu hujui jinsi gani ya kufanya, lakini fuatilia hapo, utakuta namba za simu za mwanasaikolojia ataweza kukusaidia jinsi gani ya kuweza kuepuka, jinsi gani ya kuweza katika kutoka katika uraibu ulionao. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia weekend njema, kwa heri.